Ya, kwenye mchezo wa boxing zoezi la kupima uzito linapomalizika, kwa mwandaaji unaweza kusema umeshamaliza maandalizi yako kwa 100%, kwa sababu sehemu ambayo pambano linaweza kuharibika lisiwepo ni sehemu ya kupima uzito. Kama tumeona kuna pambano moja wametofautiana uzito mkubwa, pambano limekufa. Kwa hiyo hata hili pambano kubwa lingeweza kufa iwapo wasingefikia uzito wa super middle weight. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru mabondia ambao hakika Watanzania wengi wanatamani kuja kuwaona, wametunza uzito wao na wamekuja na kile ambacho tumewaandikishia kwenye mikataba yao. Na Watanzania ambao wamejiandaa na wengine wameshanunua tiketi wana uhakika sasa wanakuja kuangalia pambano. Na setup za mwisho za ulingo zinaendelea pale. Kwa hiyo maana yake tunasema pambano lipo, watu waje mapema. Kesho Ubungo Plaza ni mtoko. Hata mtu akija saa 10, entertainment atakazopata hapa ndani hataona kama pameboa na mandhari ambayo tumemtengenezea. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa, na waomba na kesho watupe ushirikiano kwa kuja kwa wingi Ubungo Plaza. La kwanza, kuna Watanzania wenzetu wanacheza na wageni. Wageni na wenyewe wana wageni wenzao walioko hapa Tanzania na wamejiandaa kuja kuwasupport. Kwa nini Watanzania wenzao na wenyewe wasije kuwasupport Watanzania wenzao? Kwa hiyo tusimame kwa pamoja, jambo tumelileta kwao, tuhakikishe kwamba tunatoka na furaha Ubungo Plaza kesho.
Hii maana yake Peak Time Promotion inakwenda kuwafungulisha zawadi wa Tanzania kesho.
Kabisa, na tulikuwa tumepanga kufunga mwaka kwa kishindo, na niwashukuru waandishi wa habari wa vyombo vyote vya habari wametufanya tufunge mwaka vizuri. Nguvu yenu ndio imefanya hili jambo kuwa hapa lilipofika. Kama Semunyu peke yangu nisingeliweza. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa na wadau wengine ambao wametusapoti katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Mara zote ambapo pambano makubwa yamekuwa yakifanyika chini ya Peak Time Promotion, yakimalizika kuna lingine linakuja. Tutarajie kuanza mwaka kwa kishindo pia.
Kesho tutajua mara baada ya pambano hili kumalizika. Kwa sasa tuombe Watanzania waje kwa wingi, wanunue tiketi kwa wingi ili watupe jeuri ya kutangaza pambano lingine kesho.